Lakini nataka baada ya hii ibada ushike tu jambo moja, nisikilize. He makes the weak bold as lion. Hiyo kipengele ya mwisho, unanisikiliza? Anafanya mnyonge, anafanya mtu yule afae, anakuwa shujaa kama simba. Haleluya, sema amen. Anafanya, narudia, nataka ushike hii. Anafanya yule mnyonge, anafanya yule aliyedharauliwa anakuwa na ushujaa kama simba, anakuwa shujaa kama simba. Leo utatoka hapo ukiwa na roho ya simba. Leo utatoka hapo ukiwa na roho ya simba. Leo utatoka hapo ukiwa na roho ya simba. Nasema utatoka hapo ukiwa na roho ya simba. He makes the weak bold as lion. Haleluya! Anafanya yule mnyonge, yule anaonekana anakufa, yule anaonekana hana mwelekeo, ati Bwana Yesu Roho wanamfanya anakuwa shujaa kama simba. Haleluya! Leo ukitokea pale, yoyote alikuwa na kuchezea, mapepo ilikuwa inakuchezea, roho majini ilikuwa inakutembelea, utaguruma kama simba, utaguruma kama simba, utaguruma kama simba. Haleluya! Nataka kuchukua kisa kimoja, wacha kwanza nielezee. Inasema bold means brave. Inasema mtu ambaye ni brave, mtu ana uoga, ama mtu aliye imara, mtu aliye ngangari. Haleluya! Mtu aliye ngangari kiroho, naongea kiroho, si kimwili. Mtu unajua ukiwa ngangari kiroho, kila kitu wewe unakuwa tu ngangari, ngangari, ngangari. Sema amen. Haleluya! Hata ukitembea unajisikia mimi ni ngangari. Haleluya, haleluya. Watu ndio wataona ni kamama, lakini ni ngangari, inapita ngangari. Sema ngangari, sema ngangari. Haleluya, piga Yesu makofi. Ingine inasema courageous, mwenye ujasiri mwingi. Hakuna kitu anaogopa. Hata akisikia tulichukua Mungu yake, anasema hakuna, mimi ni simba. Anasema mimi ni simba. Hata akisikia ati picha yake ilichukulia, anasema nitanguruma mpaka hiyo picha itatoka hapo. Atanguruma, haleluya. Atanguruma, kila kitu itaondoka. Atanguruma, kila kitu itamrudia. Sema amen. Nakwambia utanguruma. Ingine nasema fearless, hana uoga. Hata kama unampangia nini, anajua Bwana alipigana kitambo. Unapanga na hiyo kitu iliharibiwa kitambo, hiyo kitu ilisambaratishwa kitambo. Sinataka useme amen ya kutoka kwa tumbo. Ili kama wanatengeneza chochote, wajue iliharibika. Wapendwa, let me give you characteristic of a lion. Wacha nikupe mifano na tabia ya simba. Naongea juu ya simba mwanaume. Simba jike ndio huinda. Nataka unishike. Simba jike ndio hufanya nini? Huinda. Simba mwanaume anajifichanga mahali wanyama wawezi kumuona. Nisikilize vizuri. Anajifichanga, anaambia mama na watoto, kaeni tayari, chakula inakuja mahali mumesimama. Wewe hujanishika, wewe bado hujanishika, wewe bado hujanishika. Ungekuwa unasema amen, ungekuwa unasema amen, ungekuwa unasema amen. Anawaambia jificheni, kama ni kwa nyasi, kila mtu akae tayari, akae tayari, akae.
Ni kweli kutakuwa kuzuri. Haleluya. Haleluya, kutakuwa kuzuri. Sema amen. Kutakuwa kuzuri. Hata wewe ukitoka hapa wewe ni simba, kutakuwa kuzuri. Haleluya. Maana ni yeye anafanya. Biblia inaanza anafanya masikini, anamchukua anamketisha na wakuu wa watu. Na leo atakufanya simba, kila mahali utaingia. Nasema kila mahali utaingia. Katika ulimwengu wa kiroho kila mahali utaingia. Kila mahali utaingia. Kila mahali utaingia. Haleluya. Acha nikwambie, akishawaambia anakaa mahali anaguruma kama radi. Wewe hujashika hii maneno. Anaguruma kama radi kwa nyika. Wanyama wote wanachanganyikiwa, wanashindwa wako wapi, wanakimbia aimlessly. Kumbe wanaelekea kwa watoto, kwa wamama, wanashikwa, wanashikwa, wanashikwa. Leo chochote ambacho unaita ukiguruma itatokea. Nasema itatokea. Narudia, itatokea. Wewe ni kuguruma, unaguruma, pesa yako inarudi, unaguruma, biashara yako inasimama, unaguruma, watoto wako wanapata school fees. Sema amen. Narudia, utatoka hapa utakula mpaka uzazi. Hujanishika, hujaninyita. Bado hujaninyita. Wakikuyu wanajua kunyita ni nini. Yaani bado hujanielewa. Bado hujanielewa. Haleluya. Utakapoelewa vizuri, nakwambia utaguruma, kila kitu yako itarudi. Haleluya. Pali imejificha. Hata wanyama wakiwa wapi wasijue mgurumo. Hata kama alikuwa amelala, ameamuka. Anajua kumeoka, kumeharibika. Haleluya. Chochote shetani aliiba. Nasema chochote shetani aliiba. Leo tutaguruma. Leo tutaguruma. Leo tutaguruma. Haleluya. Leo tutaguruma, kila kitu itarudi. Mapicha zetu waliiba wakapeleka kwa madhabahu ya wachawi. Sura zetu waliiba wakapeleka kwa madhabahu za wachawi. Leo kuna mgurumo. Haleluya. Nasema leo kuna mgurumo. Narudia, leo kuna mgurumo. Leo tunaenda guruma. Hey. Ati watu wanakudharau kama kanaendaga kufanya wapi pale? Ati wengine wamekushika na madhabahu zao. Leo utaguruma mpaka madhabahu ingine itapinduka hivi tu. Nasema itapinduka hivi. Narudia, itapinduka hivi. Narudia, itapinduka hivi. Isaya anasema namna gani? Isaya anasema, bado tunaeleza mambo ya bold. Isaya 40, kitabu cha Isaya, Isaya 40, the book of Isaiah chapter 40 verses 29, 40, 29. Inasema hivi: He gives power to the faint, and to them that have no might he increased strength. Huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Leo Bwana anaenda kukuongezea nguvu. Mahali walifikiria walikumaliza, ati wewe si simba, unaenda ongezewa nguvu. Utaguruma kwa maombi, utaguruma kwa maombi. Narudia, utaguruma, narudia, utaguruma kama simba. Nasema utaguruma, bado wajaelewa. Utaguruma, narudia, utaguruma. Mali watoto wako walishikwa wakaachiliwa. Nasema utaguruma. Haleluya. He makes the weak bold as lion. Anafanyanga mnyonge. Tunasema kale kamama kanatembeaga tu hivi hivi. Nataka kukuambia kwa kanatembeaga hivi kakiguruma ndio unajua sio kuzuri.
Wewe bado hujanishika. Kakinguruma. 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 Utajua sio kuzuri. Haleluya. Wewe itage tu kama mama. Wewe itage tu kwa kijana. Kakinguruma. Vitu zako zitatoa moshi zote. Zote zitatoa moshi. Chochote ambacho ulitega kitazama na wewe. Haleluya. Nataka nichukue mfano wa Daudi. Ukisoma katika 10 and 11 inasema hivi: Yese akawapitisha wana saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Haleluya. Mpendwa, wacha nikupee kisa Daudi. Uende mimi sitaki kusema mimi ni Bible scholars, but I want to say that I'm a Bible student. Mwanafunzi wa Biblia. Biblia, sitaki kuingia kwa Bible scholars au ni watu wa theology na mambo mengi. Wacha mimi nizame hii ya kiroho. Haleluya. Hii ya kiroho ina faida mingi sana. Haleluya. Biblia, wacha nikuuliza, hata Wakikuyu wanajua, hata nyinyi Wakamba mnajua, hata Wajaluo wanajua, hata Waluhya wanajua, kabila zote, hata Wakisii. Unadharau mtoto mdogo kitinda mimba, anapendagwa ama anadharauliwa? Hiyo ni swali nimewauliza. Anapendangwa sana. Mimi nakumbukanga nilikuwa kitinda mimba kwa nyumba ya mama yangu, sio kwa nyumba ya baba yangu, wewe utaelewa. Haleluya. Nilikuwa kitinda mimba kwa nyumba ya mama yangu. Nilikuwa naona akiweka manyama, ameweka manyama, ananiwekea sawa sawa, hata mafupa hakuna. Ndio nising'ang'ane vibaya sana. Haleluya. Haleluya. Mfupa iko inawekwa pale. Haleluya. Na watu wengine wakikula najidanganya, nasema ati ameshiba, ananiwekea zingine. Lakini haona hii nyumba ya jeshi. Huyu mtoto wa pili. Wewe unafikiria kwa nini Daudi hakupendwa? Unajua huwezi elewa, uliza wamama. Wamama ndio wanajuaga huyu mtoto ni wa nani. Oh. Najua nitakupeleka sasa theology ya kiroho. Nitakupeleka theolojia ya kiroho, hii si ile ya shule, hii ni ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Mama ndio jua mtoto. Jesse alikuwa anaangalia ile anasema hii Daudi si hapa. Si ati Jesse hakuwa anajua, hii si hapa. Haleluya. Ndio nakufunulia siri, mtoto kitinda mimba upendwa sana. Wewe unaona anatumwa wapi? Watu hafai kutumwa. Wakubwa ndio wanafaa kwenda kuchunga. Lakini huyo anatumwa ili dubu wamuue, aondoke huyu mzee. Sasa leo nakuibia siri. Huyo alidharauliwa. Haleluya. Nitakuonyesha ma scriptures zinazoonyesha alidharauliwa. Haya, nani yule atakufungulia ingine ya kwanza? Nataka unisomee kitabu cha Zaburi 27 fungu la 10. Zaburi 27 fungu la 10. Nani amepata? Tusomee. Mwenye amepata tu, hata kama ni hapo katikati, simama tusomee. Tusikie inasema namna gani.
27 verse number 10. Though my father and mother forsaken me, the Lord will receive me.
Haleluya. Huyu ni Daudi analia, ingawa baba yangu na mama yangu walinikataa, walinikataa, lakini Bwana, lakini Bwana, lakini Bwana alinichukua. Haleluya. Wacha, nani ana Kiingereza nisomee? Mwenye na Kiingereza nisomee. Kiingereza.
Though my father
Oh, ya Kiswahili. Soma ya Kiswahili. Kweli asante pastor. Asante apostle kwa kunikumbusha. Mtu anisomea Kiswahili. Ya Kiswahili nasema namna gani?
Mstari wa 10. Baba yangu na mama yangu wameniacha,
Unasikia?
bali Bwana atanikaribisha kwake.
Haleluya. Kiswahili ile ya zamani inasema Bwana.